Kwa sababu wanakuja kuwasaidia pengine watu hata wasiojua, wanatoa damu zao zikawe msaada kwa Watanzania waliokuwa kitandani. Kwa hiyo niwapongeze sana na ninawashukuru sana kwa mwitikio huu mkubwa, na ninaamini tamaduni hii itaendelea kwa muda mrefu zaidi, na klabu yetu Young Africans itaendelea kuwa balozi mzuri wa matukio ya kijamii kama haya.
Ally Kamwe, labda pengine watu wanajiuliza kuchangia damu ni wananchi peke yake, kwa maana mashabiki wa Yanga pekee, au ni mtu yoyote anaweza kufika hapa na kuweza kuchangia damu?
Mtu yoyote anaweza kufika hapa, mtu yoyote. Hata ukiangalia hapa unaona jezi za timu nyingi zimekuja. Ndio maana nikasema hii ni sadaka.
Shabiki wa Simba yule bwana mwenyekiti, unaweza kumuona.
Shabiki wa Simba mwingine yule kule kaja. Hii ni sadaka unaitoa, wala haihusishi utimu, haihusishi ushabiki. Kinachoonekana tu imeandaliwa na Yanga, lakini ni sadaka ambayo mtu unaitoa kwa lengo la kusaidia mtu mwingine.
Mzee.
Na timu nyingine pia zishafanya vitu kama hivi, maeneo mbalimbali yanafanyika. Kilichoongezeka tu pale ni Yanga kuandaa. Kwa hiyo waliokuja hapa kwa asilimia kubwa ni mashabiki wa Yanga, lakini pia unaona kuna Watanzania wengine hata mashabiki wa mpira, lakini wanaguswa na kuokoa maisha ya watu, wamekuja hapa kujumuika kusaidia Watanzania wenzetu.
Ndio, tupe feedback kuelekea, kwa sababu tunajua tupo kwenye wiki ya mwananchi kuelekea katika ile siku ya Ijumaa. Pengine tumeona tiketi zile za 600,000 watu wamemaliza kabisa, wamezigombania. Labda tiketi nyingine VIP B na zikoje?
Tiketi za 600,000 zimeshamalizika. Tulikuwa na tiketi kama 100, tiketi 150 hivi za eneo la VVIP zimeshanulika, zinauzwa 600,000. Tulikuwa na tiketi za Royal za 300,000 zenyewe zimeshamalizika. Tiketi za VIP A zimeshamalizika. Tiketi za VIP B mpaka nakuja kuongea na nyinyi hapa zimebakia tiketi kama 50 tu hivi na zenyewe ziweze kumalizika. Mwamko umekuwa mkubwa sana, mwamko umekuwa mkubwa sana. Mimi toka asubuhi nakuja kule na gombana na mashabiki wa Yanga wanaokuja kufuata kadi, mara kadi sijui hamna, mara nini. Kumekuwa na mwamko mkubwa sana kuja kufuata tiketi, na tumekubaliana nao kwamba kabla hatujafika Ijumaa, siku ya kilele, tiketi ziwe zimeshamalizika. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Yanga kwa hamasa kubwa, na ambao mko hapa, tiketi zinauzwa pale kwenye mlango wa mbele, na nimewaambia wale walete mwamvuli mmoja hapa nyuma pia tuhudumie watu wengi zaidi iwezekanavyo. Ikiwezekana kabla ya Ijumaa inshallah tiketi zimalizika, twende kwenye burudani yenyewe ya kilele cha
Ali, samani kwanza kidogo tujifunze hapo kwenye tiketi za 600,000.
Ali kama nakumbuka vizuri au sawa.
Kama nitakuwa sijakosea ndio mara ya kwanza, lakini zimeweza kufanya vizuri. Hii inatoa ishara gani nyinyi kwenu viongozi?
Unajua eneo la VVIP ni eneo ambalo lina watu ambao wana hadhi fulani, watu ambao kwa sisi wahangaikaji kukutana nao wakati mwingine inakuwa ngumu kwenye harakati za kimaisha.
Kuna nani Lama.
Kwa eneo la VIP mara nyingi huwa lina
Lama wa Millard Ayo.